Nimekuja hapa uwanja huu mpya Terminal 3 kuja kuangalia mipangilio ambayo ipo, ukizingatia kwamba huu ni uwanja wa kimataifa na utakuwa pia na watu wetu wa forodha, kwa maana ya forodha ya TRA ambao watakuwa wanaangalia mizigo inayokuja na kutoka. Kwa hiyo nimekuja kuangalia kuona tumejipangaje hasa kwenye forodha. Forodha imezingatiwa vipi katika ujenzi wa uwanja huu ambao unaonekana kwamba umekamilika. Nimeridhika kabisa kuona kwamba forodha ina maeneo yake muhimu ambayo yatakuwa watu wetu wanatumia kwa ajili ya kukagua mizigo inayotoka, pia mizigo inayoingia. Wamepatiwa nafasi nzuri na ofisi zipo. Kwa hiyo tuko tayari sisi watu wa TRA kwa maana idara ya forodha. Tukianza nasikia wameanza kufanya testing kwa maana majaribio, na watu wetu pia wapo watafanya majaribio wakiunganisha na watu wa forodha, na siku akianza rasmi kwamba ndege zinaingia, tumeshajipanga vizuri, tutakuwa tupo. Kwa hiyo nahakikishia Watanzania kwamba forodha imejipanga vizuri, kwa maana TRA idara ya forodha kuja kwenye uwanja huu mpya wa kimataifa ambao ni uwanja mzuri kabisa katika nchi kwa sasa hivi. Uwanja huu nilivyoambiwa na mkurugenzi wa TAA ni kwamba utahudumia wasafiri milioni 6 kwa mwaka. Kwa hiyo tunategemea, kwa sababu wasafiri wataongezeka, mizigo itaongezeka kuingia nchini. Kwa hiyo tunategemea pia mapato ya kikodi kwa maana mizigo inayoingia yataongezeka pia. Lakini pia sio hivyo, tunategemea ndege nyingi zitakuja. Hizo ndege zikija hapa pia abiria wengi wataingia. Na kiingia abiria wengi kutoka na kuingia, kuna mapato ambayo yataongezeka kwa upande wa TRA kwa maana ya departure charges zitaongezeka, kwa sababu namba ya abiria ikiongezeka basi mapato pia yanaongezeka. Lakini sio hivyo tu, tunategemea ndege zikija hapa pia zitapata huduma mbalimbali. Kutakuwa na maduka hapa ambayo pia ni mapato. Ukisema maduka, biashara ni mapato. Kwa hiyo mapato ya TRA tunategemea uwanja huu ukianza kufanya kazi yataongezeka. Kuna maeneo nimeonyesha kwamba ndege zitakuwa zinajaza mafuta. Tayari kujaza mafuta haya ni mauzo. Wafanyabiashara wa mafuta watapata fedha, na fedha ikipatikana, na sisi kila kipato kina makato, basi na TRA pia itapata fedha. Kwa hiyo nategemea kwamba kufunguliwa kwa uwanja huu ni neema sisi kwetu kwa watu wa TRA, kwa sababu biashara itaongezeka, abiria wataongezeka, mizigo itaongezeka, basi sisi tutapata kipato na serikali kwa ujumla itapata kipato. Haya ni mapato ya kodi, lakini pia kuna mapato mengine mbalimbali, yapo mengi ambayo sio ya kikodi uwanja huu utaleta katika nchi. Kwa hiyo hii ni investment moja muhimu sana katika nchi. Miongoni mwa investment hizo ambazo zinafanyika, viwanja vya ndege kama hivi SGR na Stiegler's, tunaona kwamba sisi kwetu ni fursa. Hata katika ujenzi wenyewe tayari kuna kodi ambazo tumezipata, zile shughuli za ujenzi tu pale SGR sisi tunapata mapato, shughuli zinazofanyika za kiuchumi. Stiegler's zikianza, inaanza kwanza, tunaona mapato, tutapata mapato. Kwa hiyo shughuli zote za kiuchumi zinazofanyika sisi tunaona kwetu ni fursa kwa TRA kupata mapato.
TRA, pamoja tunajenga taifa letu.